Nimekuja leo kwa ajili ya kesi mbalimbali zinazohusiana na matumizi ya mashine za kutolea risiti, yani EFD. Leo tulikuwa na mashauri yapatayo 6 mbele ya mahakama ya hakimu mkazi hapa Tanga, na mashauri yenyewe haswa yanahusu swala zima la kutii matakwa ya sheria ya kutumia mashine za EFD, ikiwa ni pamoja na kutoa risiti kwa mauzo ambayo mtu anakuwa anafanya. Mashauri mengi yalikuwa bado kwenye hatua za awali, kwa hiyo yameahirishwa mpaka tarehe 7 mwezi wa 12 na mengine tarehe 29 mwezi huu wa 11. Lakini sababu kubwa ya kuahirishwa ni kwamba kuna baadhi ya watuhumiwa ambao ni wagonjwa wako hospitalini, lakini kuna ambao ni mzazi naye pia aliomba shauri lake liahirishwe leo. Kwa hiyo tutaendelea na mashauri hayo tarehe 29 mwezi wa 11 na tarehe 7. Lakini hata hivyo wapo ambao wameomba kulipa, kwa hiyo hao nao tutaangalia namna ya kushughulikia masuala yao kiutawala na kisheria. Tutii sheria bila shuruti. Sheria ya kodi ile ya mwaka 2015 ya usimamizi wa kodi inamtaka kila mfanyabiashara kuwa na mashine ya EFD, lakini pia kuitumia kwa maana ya kwamba kutoa risiti. Kilichopotea kutokana na kutotumia EFD ni kingi, huenda tusiwe na takwimu za haraka kwa wakati huu, lakini kadiri mtu anavyokosa kutumia EFD maana yake mapato yake yanakosekana katika rekodi za
Wanunuzi wanatakiwa wachukue risiti, yani usichukue risiti na usichukue tu, hakikisha kwamba ile risiti ina thamani ya kiasi cha pesa ulichokitoa kwa mfanyabiashara. Maana wengine anatoa labda 100,000 lakini risiti anaandikiwa 10,000 au 50,000. Kwa hiyo ukikutwa kwamba umetoa 100,000 lakini una risiti pungufu, maana umeshikiana na yule mfanyabiashara kupunguza kile kiasi ambao unakuwa tayari mapato ya serikali yanapotea. Kuwaelimisha ni kitu gani cha kufanya wakati wanaendelea biashara zao, wafuate zile sheria, kwa sababu tunajitahidi kutoa elimu kila wakati na tunaamini asilimia kubwa mpaka sasa hivi wana elimu ni kitu gani wanatakiwa kufanya kuhusu sheria za kodi, hasa kutoa risiti ya FD pale ambapo mtu kauza. Lakini pia wale ambao ni wanunuzi sasa nao wanatakiwa kudai zile risiti, kwa sababu ukikutwa nao hujadai, sheria vile vile inaweza ikachukua mkono.